Kuna msiba umetokea
Nani tena?
wa binti mmoja anaitwa Mdabwada.
Kijiji chetu sasa. Na huyu tena ametoka tena. Kinazidi kijiji kinazidi kutafuna watu kabisa. Eh? Mwisho wake ni nini tena jamani hapa kijijini? Sasa sawa, mimi ngoja niwahi kwanza shambani, si ndio? Mimi nitakuja kwenda kufanya mazishi huko.
Haya, na chizo chisozigose baadaye. Haya.
Mwanangu, kuna jambo ulilificha unataka kuniambia? Kwa nini umekuwa hivi? Tangia baba yako afariki nakuona umebadilika sana. Una nini? Hmm? Nimekulea kwa mapenzi yote, ninakupa unachotaka. Una kitu gani unachonificha mimi mwanangu?
Mama, naomba unisamehe mamangu. Kinachoniumiza ni mapenzi. Mama, naomba unisamehe mamangu kama nakukosea. Niruhusu na mimi niolewe. Na mimi natamani kuwa na mtoto. Na mimi natamani niwe na familia yangu. Mama, na mimi natamani nipate mtoto anayelia kama hivi anavyolia huyo huko. Kwa nini mamangu mimi nisiolewe? Niruhusu basi niolewe. Mama, mbona unalia?
Mwanangu, wewe ni binti yangu, nakupenda sana. Sitaki upotee, mimi sitaki ufe, sitaki nikukose. Natamani kweli kuwa na wajukuu, lakini kuhusu haya yanayoendelea hapa kijijini kwetu, nakuomba uwe mvumilivu mwanangu. Mimi ninaamini ipo siku Mungu atasaidia na haya yote yataisha, na utapata mume mzuri kabisa. Uwe na subira mwanangu, utapata mume mzuri na utaolewa, utakuwa na familia yako, na mimi nitaitwa bibi siku moja. Naamini kweli ipo siku, kweli kabisa.
Kweli mama.
Igwe.
Naona leo mna furaha sana, si ndio?
Ndio mkuu.
Lakini mnajua ni kitu gani ambacho nimewaitia hapa?
Hatujui mkuu.
Leo ndo siku ile ya kutoa sadaka yetu, na sadaka ya damu ambayo ni damu ya ndugu yako yoyote yule. Wewe Zungu.
Ndio mkuu.
Ni kitu gani ambacho utatoa katika sadaka hii?
Kuna swala sadaka mkuu, wala usijali. Na mtoto wa dada yangu amenona kweli kweli, na huyo ndo anafaa katika kafara yetu mkuu.
Safi. Basi kwa hilo jambo mnaweza mkarudi mkaendelea na mambo yenu mengine. Ila kumbukeni, hili sio jambo la mzaha. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Dada, habari? Samahani, naomba kuuliza. Kuna kijiji kimoja, sijui nimekosea njia, lakini kuna mkoli wangu aitwa Mzee Mbazilo. Sijui namtambua.
Unaiona hii njia?
Ndio.
Unapita nayo moja kwa moja. Ukifika pale mbele kuna njia panda. Unaacha njia ya mkono kushoto inaenda hivi. Unapanda na huu mlima. Kuna kijiji unakikuta, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili ndio ya huyo mzee.
Asante. Inaelekea ni mkarimu sana.
Karibu kwenye kijiji cha Kikuruti.
Asante.
Kuna mgeni hapa?
Ndio.
Karibu sana. Karibu sana. Marhaba. Nani mwenzangu?
Ankoli wako mie.
Anko?
Ndio.
Anko gani?
Vivo.
Vivo. Karibu sana Vivo. Do.
Asante.
Toka miaka mingi.
Asante.
Haya, huko vipi dadangu? Siku hizi mkubwa bwana. Safi sana. Karibu sana bwana anko bwana. Nilifikiri mgeni wa kutoka wapi tena anko wangu? Siku hizi watoto siku hizi wamekuwa. Karibu sana mkubwa.
Asante.
Haya, karibu sana. Twende karibu ndani eh.
Salamu salamu.
Salamu juu yenu. Mnaelekea wapi vijana?
Tunaelekea kwenye milima ya Wabango.
Mnaelekea mlima wa mababu. Vijana wangu, hii hali ya kijiji hamuioni jinsi ilivyo? Kijiji hali yake ni mbaya mno. Vijana wangu wote wanaokwenda huko huwa hawarudi, wanaishia huko kwa mlima wa mababu. Kuna sababu gani ya kwenda huko?
Kuna sababu inayotupeleka huko.
Kuna sababu nawapeleka huko. Basi vijana wangu, kila la kheri, nawaombea Mungu awajalie kheri, mwende salama, mrudi salama.
Ila chungeni safari yenu,